Gharama ambayo Yesu Kristo alilipa ili mimi leo nisimame kwenye hii madhabahu kuhubiri hapa. Sawa? Uone gharama ambayo Yesu Kristo alilipa ili kanisa lizaliwe. Biblia inasema hivi, wakamvua nguo. Kwa hiyo hatua ya kwanza, Mungu wa mbingu na nchi anavuliwa nguo na wanadamu wanamvua nguo. Biblia inasema wakachukua mwanzi wakaanza kumpiga piga, wakachonga taji ya miiba wakamvalisha kichwani. Usiku saa 8 hukumu haijatolewa bado. Mateso yakaanza, ambapo Mungu alimwambia Musa hivi, yule mwana-kondoo ataokwa kwenye moto, ishara ya mateso. Anasema msije mkamtokosa, msije mkamchemsha. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ishara ya kuteswa kwa Yesu Kristo, yule mwana-kondoo alipokuwa anaokwa motoni, maana yake ni alama ya mateso ya Yesu Kristo. Biblia inasema wale watu wakachukua mwanzi wakaanza kupiga. Sasa ujue pana tofauti kati ya kupiga mtu ambaye watu wanataka kuua na kupiga mtu ambaye wanataka mtu kumpa nidhamu fulani. Shule za misingi na sekondari na wapi huwa wapigi mtu ili waue, wanapiga ili kutoa nini? Nidhamu. Kwa anasema lala chini, na wana sehemu maalum za kupiga. Sawa? Mmewahi kukuta, nimewahi siku moja nikiwa mdogo sana kidogo, niliwahi kushuhudia mtu mmoja aliiba ng'ombe kijijini kwetu. Sawa? Tofauti kati ya kupiga mtu ambaye tunapiga ili tuue na huyo ambaye tunampiga ili kumpa nidhamu. Kijana mmoja akakamatwa na ng'ombe, wakapiga wakapiga. Kunapokucha asubuhi, kilichokuja kufanyika, alitolewa pale, wakaja wakamweka nyumbani kwao. Yaani kama hii ndio nyumbani kwao, hapa ndio nyumbani, alafu wakamweka hapo nje. Sawa. Alipokuwa pale, alikuja mwenye ng'ombe akasema, pole mwanangu, pole sana. Yule mtu akasema, nadhani aliwaza kwamba huyu mama atanihurumia. Alikuwa ni baba, atanihurumia. Basi hebu niangalie vizuri. Ana jiwe, ameweka jiwe kubwa kubwa, ameshika. Hebu niangalie vizuri mwanangu, niangalie. Akainuka, akajitahidi, akajitahidi. Yule alimbatua mwenzake na jiwe la utosi. Alikuwa amelala chini, akasimama, akazunguka, akazunguka, akazimia. Akaja mmoja na panga, akasema hao ndio wanatusumbua hao. Anakata nyama za mtu, anapanga, anakata hivi, sakikata hivi nyama inaenda hivi, anakata chini inadondoka hivi, wanachonga chonga mtu. Kuna tofauti ukikuta wanapiga kahaba.